Hii ni bahasha, ni mkataba, unaitwa mkataba. Leo tukiwa tuna celebrate mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa Mchongo Pesa, lakini leo hii tunasema tuna celebrate kuanza msimu mpya wa Fiesta tukiwa pamoja na Mchongo.
Kwa hiyo inamaanisha Fiesta nani Mchongo Pesa yatimiza mwaka leo.
Tunatimiza mwaka mmoja leo, na Fiesta yenyewe imetimiza miaka 18.
Ndondo mwakani miaka 10. Miaka 18.
Umeona? Yaani Fiesta kama ni kijana tunasema hivi sasa anaruhusiwa kumiliki kitambulisho cha NIDA.
Ah, okay.
Anaruhusiwa kufanya vyote mpaka kujiamulia masuala mengine.
Kujamulia yeye mwenyewe.
Tunafahamu vizuri bwana. Yeye ndio Fiesta.
Ila hapo nafikiri kunaweza kuwa na marekebisho kidogo.
Eh.
Fiesta ni event ya 18.
Ndio. Mwaka wa 18.
Lakini inaweza inafanyika kwa mwaka wa 18. Ila inaweza kawa na umri zaidi ya miaka 18. Kwa sababu kuna miaka miwili haikufanyika. Manake kama ni umri ulikuwa upo.
Ah, yaani kama umri hapo kuna
Zimehesabiwa hizo, imepatikana 18.
Ni 18.
Ni 18 imepatikana, akatimiza miaka
Ah, okay.
NIDA anamiliki.
18, ni kijana, NIDA anamiliki.
Anamiliki
Sasa kwa kuwa kijana anamiliki NIDA, tukasema na Mchongo Pesa unamuhusu kwa sababu vigezo na masharti si ni miaka 18 na kuendelea.
Eh. Inazingatiwa.
Tukasema tuko pamoja na sisi.
Chini ya miaka 18 haruhusiwi kushiriki.
Haruhusiwi kushiriki.
Ah, okay.
Na sisi tukasema tunashiriki kwa sababu Fiesta hivi sasa ana miaka 18.
8.
Lakini pia Mchongo Pesa tuna celebrate mwaka mmoja tangu kuanza kusaka vipaji vya mamilionea wapya huko kitaa. Na kwenye kulifurahia hili swala Shafi ni kwamba kwa kipindi kifupi cha mwaka mmoja tayari Mchongo Pesa amekwisha kutoa thamani ya zawadi ya thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 500 na ushee.
Mwaka. Bilioni 1,
1.5 B.
Yes.
bilioni 1.5 hiyo maana.
Zawadi zenye thamani hiyo, fedha taslim pamoja na zawadi mbalimbali zimekwenda kwa washindi.
Ah.
Lakini pia tunafurahia ndani ya mwaka mmoja tu, kipindi hichi kifupi cha siku 360 tumeweza kuzalisha mamilionia wapya 500,000 na ushehe.
Wapya kuwepo hao.
Hao ni wapya, hawakuwepo hao, wamezalishwa katika hili fuko la Mchongo Pesa.
Pesa.
Tukasema hivi, hiki ni kipindi cha kwenda kwenye burudani na watu wameimisi Fiesta, kusiwepo na excuse, kuwepo na burudani na mfuko pia ujae.
Ndio. Kwa muda mrefu. Ndio.
Tumekuja sasa kivingine kwenye majukwaa ya Fiesta, wakati tunapata burudani pia na jackpot zetu zikawa tunafanya zinapigwa pale pale.
Ehe.
Unaweza ukashinda either ukiwa uwanjani au popote pale ulipo.
Ukiwa nyumbani.
Na zawadi ni nono, zimezidi kuboreshwa zaidi. Kama unavyoweza juzi kati hapa tu Anko Tajiri wakati linafunguliwa container ile naye akasema bwana, kama huko nyinyi mkitoa 500,000 mimi nitakuwa na top up pia.
Container.
Na mimi nitakuwa naongeza pale 200,000, 300,000 au mara mbili ya zile zawadi ambazo zitakazokuwa zikitangazwa kwenda kwenye msimu huu wa Fiesta kwenye mikoa mbalimbali.
Mbali.
Umeona bwana. Kwa kubwa zaidi ni mwaka mmoja tunasherehekea, lakini la neema zaidi ni kupatna moja kwa moja na Fiesta kwenye mwaka wake wa 18
Kwa hiyo wakati unapata burudani huku unapata na hela.
na hela.
Burudani kichwani, hela mfukoni.
Yes.
Okay.
Unamiliki vyote kwa pamoja.
Kwa wakati mmoja.
Hii inaitwa no excuse. Yaani kwa nini usije kwenye Fiesta? Oh, mimi niko vibaya na vitu kama hivyo.
Hauwezi kuchukua.
Njoo upande huu. Uwekezaji wako mdogo wa shilingi 1000, shanifahamu vizuri. Unaweza kuondoka na michongo ya pesa ambazo zinakwenda kutolewa kwenye Mchongo Pesa.
Na utaratibu utakuwa unatangazwa, lakini mshindi anakuwa either live au akiwa nyumbani.
Utaratibu utakuwa unatangazwa popote pale ulipo na nafasi ya kuweza kushinda. Ukiwa nyumbani umecheza unaweza ukashinda. Inawezekana kabisa kwamba tunakwenda kwenye mkoa wetu wa kwanza wa kiburudani Sumbawanga kule.
Sumbawanga.
Mshindi anaweza akaja akatokea labda Lindi.
Oh, sio lazima
Sio
Sio lazima atokee
mshindi
lazima pale pale.
pale Fiesta inafanyika, umeshaelewa vizuri.
atokee kwenye mkoa ambao Fiesta inafanyika. Nimekuelewa eh.
Lakini kubwa zaidi linakuwa linaongeza hamasa na inakuwa inapendeza zaidi kama katika mkoa husika na akatoka na mshindi.
Anapatikana mshindi. Na kwa sababu kuna washindi wengi, sio mshindi mmoja.
Sio mshindi mmoja, yes.
Kwa hiyo inaweza katokea.
Ila kwa historia Sumbawanga anatokea Sumbawanga.
Kwa mfano na hiyo itapendeza sana kama kwenye kwa Sumbawanga, kama kutokea Sumbawanga itakuwa ni jambo zuri.
Wa Sumbawanga anatokea Sumbawanga.
Kwa hiyo mimi kupita kwangu hapa ni kusema tu jamani, tuna mwaka mmoja tuna celebrate kwenye Mchongo Pesa, lakini pia tuna celebrate Mchongo Fiesta ambayo ndio mwali mpya huyu.
Okay.
Umeshanifahamu vizuri, anakwenda kuwajaza watu mahela katika msimu huu ulioanza rasmi.
Inawezekana Sumbawanga mshindi akatokea Mtwara.
Inawezekana. Lakini kama vile ulivyosema kihistoria, mshindi anaweza kabaki wapi?
Sumbawanga.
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 Sumbawanga tabaki Sumbawanga.
Yes.
Na mimi nimetoka redioni, sherehe za mwaka mmoja wa Mchongo Pesa zinaendelea pia huko, ambapo leo hii watu zaidi ya buku wanakula 50,000 50,000.
Zinaendelea kule ndio.
Zaidi ya buku.
Mpaka dakika hii ninavyozungumza ni takriban washindi 25 wamekwisha kupatikana tayari kwenye PB. Kwa hiyo utakuwa
PB 200. Sio 200 nafikiri kwenye PB.
mpaka dakika hii. Kwa sasa ngapi? PB ishaisha.
Sasa hivi inamalizika ile game.
Ishaisha.
Inamalizikia.
Mimi nimetoka huko juu huko.
Watu wanakula 50-50.
Watu wakula hela, hela zinatoka.
Buku bwana amnaga kwa hela inastua kama hela ghafla. Yaani ulikuwa una hata mchongo nao
Hiyo kitaalamu tunasema kazi mzurureni mshahara shtukiza.
Eh?
Kazi mzurureni mshahara shtukiza. Ndio tu unaangalia tu message yenye herufi kubwa, unajua ikianza kwenye message yenye herufi kubwa ngapi?
Bwana alikuwa na Shaffih Dauda na Musa Hussein. Tunamaliza sasa 360. Tunatia nukta. Tukutane tena kesho. Kesho nayo ni siku tunapiga story mbalimbali kuhusiana na taifa letu la Tanzania, mambo kama namna hii hapa. Mchongo Fiesta umekamilika. T-shirt inakuwaje kaka?
Zipo za kutosha, na katika msimu huu tuna vitu vingi zaidi ya t-shirt pia. Na nadhani hatuwezi kumaliza yote hapa leo, tutakuwa tukitoa kidogo kidogo kadri muda unavyozidi kwenda.
Okay. Uzidi kwenda. Okay.
Ushanifahamu vizuri, lakini kwa wiki hii kuna material mengi sana yatakuwa yanatoka pia kuja kwa washiriki wetu na hata kwetu sisi pia binafsi. Nilikuwa najaribu kwa sasa nifungue hapa hapa au tutamalizana baada.
Kama ni hamna nyoka hapa hapa. Kama hamna nyoka ni hapa.
Shafi,
Twende kazi sasa.
nifanyeje au muda wa uturuhusu sana?
Muda haturuhusu.
Fanya jambo.
Muda sasa kuja kufanya nao nini mpaka mahali alina kazi kufanya.
Yani nia na dhumuni nijaribu, kwa sababu naweza nikagombanisha na familia zenu, you never know, kwa sababu nilikuwa nimeambiwa nifanye jambo kidogo ili kuwatilia wepesi mnapo communicate na watu mambo ya rahisi.
Mambo ya rahisi. Basi ngoja tutoke hapa ili wale wanaotudai tutamalizana nao kwa maongezi.
Sawa. Simu zangu zinaita mwenyewe.